Nyandarua bado, Embu bado, Laikipia bado. Riggy G atakuwa rais, atakuwa Riggy G atakuwa. Wangapi wanasema Riggy G atafute kiti ya rais wa Jamhuri ya Kenya? Harambee! Harambee! Ya mwisho ndio nimalize, ngoja kidogo. Hapa niko na vijana wangu wale niliwalete. Mimi sina maneno, vijana wangu ndio wako na maneno. Mnataka vijana? Ndio nimalize, nipatie vijana, nipatie vijana wangu. Tuonire thĩna nĩ gũthiĩ wiki na ngari ene, twakinya rũĩ tũkĩrwo tume nĩ Kasongo. Rĩu nĩ tũrabangire tũrathondeka ngari itũ, nyũmba itũ, hinya witũ, mwĩgito witũ, rũcio rwitũ, kĩama gitũ gĩa gũcaria thirikari gĩtagwo DC. Nĩguo, wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP. Harambee! Kiambu oye! Shida yetu, ngoja kidogo vuvuzela, ngoja kidogo. Wewe vijana ya vuvuzela, mimi napenda nyinyi, lakini ngoja kidogo, ngoja kidogo vuvuzela. Shida yetu hapa Kiambu ni wasaliti wa jamii yetu na watu ya Kiambu. Wale wasaliti waliuza sisi kwa Kasongo, wale walishikana na Kasongo kuuza watu ya Kiambu na kushikana na yeye kuhangaisha watu ya Kiambu. Hao wasaliti wanachukua pesa kwa Kasongo, ndio walipitisha finance bill, ndio walifukuza Riggy G kwa kazi, ndio wamesimama na Kasongo kutuma watu kuua watu na kuharibu mali ya watu ya Kiambu. Mimi nataka tukubaliane, Kasongo akienda nyumbani, wasaliti wote wanamfuata waende nyumbani. Tumekubaliana? Kwa hivyo ngoja kidogo, nataka nikiwa hapa Kiambu, ngoja vuvuzela kidogo, ngoja kidogo. Nataka nikiwa hapa Kiambu leo, he kaunti yetu, tutangaze Operation Fagia ya kumfagia wasaliti wote na takataka ya siasa. Nikisema harambee, mseme fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wheelbarrow, Kimani Ichung'wah, wa Machukuru, wa Makeki, Machua, Kahangara, Kirago, Kawanjiku, Kururia, Kagombe, Koimburi, Alice Ng'ang'a, waende wasiende? Na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema Kasongo afagiliwe? Na andũ aitũ, ngoja kidogo. Andũ aitũ, mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Kasongo rĩ, ndĩmũtindĩke, ndĩmũtindĩke, ndĩmũtindĩkĩte, ararĩ na tambi anyitĩtwo nĩ mũtego nĩguo, na ndikũmũtigithia, no tondũ nĩ mũndũ mũrũrũ rĩ, kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ: niĩ ithe ndirĩ mũtongoria wanyu, ndanyita rwathatha rĩ, nĩ mũkũmĩrĩria mateke, nĩ mũkũmĩrĩria mateke? Andũ aitũ, ndanyita rwathatha nĩ mũkũmĩrĩria mateke? Nĩ aigana marauga nĩ mũkũmĩrĩria mateke? Rĩu andũ a Kiambu, ngoja kidogo, ndĩrenda njokie ngatho cia mwanya kũrĩ andũ a Kiambu. Andũ aitũ othe arĩa mwathurire nĩ magũrirwo nĩ Kasongo, makendia rũrĩrĩ na makendia andũ a Kiambu. Matwatigirwo na mwanake ũmwe tu waugire ndangĩendia rũrĩrĩ, seneta wa Kiambu, Karũngũ wa Thang'wa. Karũngũ wa Thang'wa. Nĩ njamba kana ti njamba? Nĩ njamba kana ti njamba? Apewe asipewe? Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ na gĩtĩo, mũngĩtĩkĩra mũndeithie mũkindĩre Karũngũ wa Thang'wa, Acoke wĩra andũ andeithie. Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ aigana marauga Karũngũ akindĩrwo, Karũngũ akindĩrwo? Rĩu ndĩrenda kũmũrehera, ngoja kidogo, ndĩrenda kũmũrehera kĩmwana kĩrĩa ndĩrarera gĩa kũgitĩra rũrĩrĩ, gĩthetigagĩra kĩmwarĩrie na gĩtwarithie mũcemanio ũyũ, nyone ũrĩa gĩgũtwarithia. Nĩguo nataka tumkaribishe Seneta wa Nyandarua, Mheshimiwa John Methu.
Bas, Kiambu oye! Kiambu oye! Kiambu oye! Kiambu oye! Kiambu harambee! Kiambu harambee! Kiambu harambee! Ngoja mtu ya vuvuzela. Ngoja mtu ya vuvuzela. Ngoja mtu ya vuvuzela. Ukiona mtu wako karibu na wewe ameshika vuvuzela, mwambie aje nisikize ground. Si namna hiyo? Kiambu oye! Kiambu oye! Kiambu harambee! Kiambu harambee! Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Wacha ndio tunasema aende, aende, aende. Hey! Hey, Kiambu! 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 Mumagĩra ũguo? Mũkorwo mũrĩingĩ ũguo? Gũkũ nĩ Kiambu. Nasema mtu ya vuvuzela. Bas, tosha. Mimi nataka niwashukuru sana watu wa Kiambu. Niwashukuru sana kwa sababu kwanza ya kutokea sana kupokea kiongozi yetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na mimi nataka niwaambie na niseme kwa haraka sana, mimi ni John Methu. Kiambu oye! Mnanijua vizuri? Mnanijua vizuri? Mnanijua vizuri? Wewe mtu ya vuvuzela tutakosana. Ngoja relax. Nitakupatia nafasi ya kupuliza vuvuzela. Ama hebu puliza vuvuzela yako, mtu ya vuvuzela, puliza vuvuzela, vuvuzela. Ah, tosha. Tosha. Kiambu oye! Kiambu oye! Sawa. Si umepuliza vuvuzela yako. Sasa sikiza. Ndio twende sawa sawa, twende haraka. Mimi ndiye John Methu, Senator wa Nyandarua. Mnaniona vizuri? Mnanijua vizuri? Mliniona Ol Kalou? Mliniona Ol Kalou? Niliwajua Ol Kalou, nilisukuma sikusukuma. Niliwashinda sikuwashinda. Tulimfukuza hatukumfukuza. Nilikutana na huyo Kasongo mimi mwenyewe pale Ol Kalou, nikamwangalia kwa macho, nikaona ndio huyu, nikamwangalia kwa macho mimi mwenyewe, nilimwangalia sikumwangalia, nikamwambia wewe Kasongo, wewe, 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 ninakuheshimu lakini Kiambu tunamheshimu lakini kare Ngai nĩ Ngai no tũheaga irio no tũmaga tũhihie atĩ pĩrĩrĩ pĩpĩ ĩ harusi yetu kĩrĩa ũraheaga aende asiende. Na tunalia Kasongo atiriri, na mimi nataka nimalizie niambie huyo mtu anaitwa Murkomen, niliona unajibizana na kiongozi yetu. Kiongozi yetu anaitwa Rigathi Gachagua. Mimi nataka nikwambie wewe Murkomen, wewe, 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 we, utafute mtu wa rika yako ujibizane na yeye. Wewe Murkomen, Kama unataka kutisha mtu Kenya hii, ukifika nyumbani uende utishe bibi yako. Ni kweli ama si kweli? Niliambia huyu Murkomen, ngoja vuvuzela. Niliambia huyu Murkomen, kwa sababu umeoa mtu anaitwa Wanjiru bibi yako, ukienda nyumbani mwambie akutafsirie. Mimi nakwambia leo nikiwa Kiambu, nongomerie tak ũthiũga tumũkĩre njoke ngũbubu na ngũburaci ũthiũga tuĩke bataraitha. Kiambu oye! Kiambu oye! Jambo ya mwisho, jambo ya mwisho, mimi nataka niwaambie, ati nirudie, ngoja. Jambo ya mwisho, mimi nataka niwaeleze watu ya Kiambu. Ndĩrenda ndĩmũrie andũ aitũ a Kiambu, na ndĩmũthaithe mũno andũ aitũ a Kiambu. Mũthuri ũyũ wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ, nĩ atindĩkĩte kana ndatindĩkĩte? Nĩ arageria kana ndarageria? Nĩ akinyĩte gũtuĩka mũthamaki wa bũrũri wa Kenya? Nĩ akinyĩte gũtuĩka mũthamaki witũ? Wacha nione watu wa Rigathi Gachagua, watu wa Rigathi Gachagua, watu wa Rigathi Gachagua. Na ndio maana mimi nasema sisi kama chama yetu ya DCP, kazi yetu ni kuuza chama yetu. Wewe kama uko na chama yako, kuja uza chama yako. Niguo kana tiguo? Hapa Kiambu mtachukua gavana wa chama gani? Hapana, mimi sijasikia. Hapa Kiambu gavana ni wa chama gani? Senator ni wa chama gani? Woman rep ni wa chama gani? MP ni wa chama gani? MCA wa chama gani? Kwa hivyo sisi kama chama tumesema hiyo watu yote walikuwa wanasumbua sisi ambao waliuza Rorere. Mimi nikisema harambee unasema fagia. Harambee! Weka mkono juu ndio waone. Harambee! Harambee! Kasongo, Ichung'wah, Mashua, Wamuratha, Kawanjiku, King'ara. Nani amebaki? Nani amebaki? Hadi nani? Kagombe. Nani amebaki? Nani? Kororia. Nani amebaki? Nani? Koimburi. Nani amebaki? Nani? Nani? Oh, Soprano. Soprano. Ndĩrenda tuthikanĩrĩrie andũ a Kiambu. Nataka niwakaribishie kiongozi ambao tunasaidiana na yeye na andũ aitũ a Kiambu ma ndĩmũcokerie ngatho ma nĩ ũndũ wa gũtũthurĩra seneta mwega, nĩ ũndũ wa gũtũthurĩra kanda njamba. Arũme arĩa angĩ a Kiambu maticio nĩ Kasongo maikirie mũting'oe gatagatĩ ka magũrũ. Mwanake ũrĩa weyũmirie ma no seneta wanyu nĩekĩte wega, nĩekĩte wega, nĩekĩte wega. Karũngũ wa Thang'wa ingĩmũria andũ a Kiambu rĩ, ta mũrata wake rĩ, rĩrĩa tũrarĩ Karau, Karũngũ wa Thang'wa ndĩramũheire wondi ng'ima, aratũrehera kura gĩcunjĩ kĩa 90%. Nĩ arageririe, nĩ arekire wega, nĩ mũthigari mwega wa rũrĩrĩ. Nataka niwakaribishie seneta wetu wa Kiambu, Seneta Karũngũ wa Thang'wa.
Hey, hey. Wewe kama unaniona salamia, salamia, salamia. Salamia mimi. Kiambu oye! Kiambu oye! Muko. Nĩtũkire na gĩtungati. Na tuoka na gĩtungati kĩngĩ. Na arĩa angĩ twĩ nao. Sisi wote tunasema ni DCP, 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 DCP. Harambee! Watu ya vuvuzela, hebu tupige vuvuzela. Hebu piga! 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 Haya basi. Hapo sasa. Hapo sasa. Haya basi. Si na wewe usikie boss. Si hata na wewe usikie. Si tumewapatia nafasi. Si basi mtupatie nafasi. Na wengine tusikie wakipiga nduru.
Sababu lazima tupigie watu nduru hapa. Tondu Rigathi wa Gachagua nĩ ahũrĩtwo mũno na inyuĩ mũkĩrũgama nake na arĩa mamũhũrire atĩ rĩu marenda kũingĩra DCP mayao. Atĩ Ichung'wa arenda gũka DCP. Atĩ Macu arenda gũka DCP. Ai, atĩ Gathoni wa Mũchomba arenda gũka DCP. Wewe, ithuĩ tũramera ndũngĩrĩa gwa Kasongo ũthiĩ ũkamĩe kwa Rigathi Mayao. Hapana, hapana, kũrĩa ũrarĩire wĩke atĩ githĩ tiguo? Si mambo ndio hayo? Wale wameishi kwa Kasongo wakae huko. Si mambo ndio hayo? Na ndio maana tunatangaza, sababu sisi, sijui kamera ile Kasongo anaangalia ni gani? Ni hii ama ni ile? Ni ile. Nasikia Kasongo amesikia Rigathi Gachagua ameingia Kiambu, amekatisha mkutano yake, amerudi State House, ameitisha mahindi na chai. Sasa anaangalia YouTube aone Rigathi anasema nini Kiambu. Sasa nataka sisi wote, kama uko na kidole, nataka ile kamera uangalie, waambie wewe Kasongo, wewe, wewe Kasongo, wewe, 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 wewe. Hapa ni Kiambu na tunasema tunakupeleka nyumbani. Mangai mũndũ ũcio nĩ athumbũrĩte ithuĩ, nĩ atũthumbũrĩte, agathumbũra Riggy G, agathumbũra nginya ithuĩ andũ a Kiambu. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Wewe Kasongo wewe, si ndio hiyo ya mwisho? Na nataka tukubaliane, sababu sisi wote, na nikio ndĩaria na Gĩthweri ndio Kasongo yeye mwenyewe asikie vile nasema. Wako sawa hao. Ndio maana nasema na nataka musikie, manga nĩtũrumĩtwo mũno mayao, nĩtũrumĩtwo ta Gĩkũyũ. Yule SG wa chama cha UDA anaitwa Hassan Omar alitukana sisi akatuita cartoon ama vikaragozi. Nĩmwetirwo cartoon kana mũtietirwo? Nĩmwetirwo kana mũtietirwo? Yule Duale ametuita mafisi, si ndio hiyo? Ametuita mafisi, si ndio hiyo? Rĩu ũmũthĩ tũrenda gũtangatha, ta thikĩrĩria, it is a Kiambu declaration. Tũraiga nĩ tũrumĩtwo mũno na tũtigwĩtĩkĩra kũrumwo rĩngĩ, na mũndũ wa mũico kũrumwo akeita no Lucy. Tiguo? Mũndũ wa mũico kũrumwo Mũgĩkũyũ akeita nĩ Lucy. Tiguo? Lucy ũcio weitire etwo nĩ mũthuri wema amenya othe ithuĩ tũtireita. Kasongo tunakungoja pale 2027. Nimalize nisimalize? Wacha nimalize na kusema hivi na niongee Kiswahili. Wewe kamera, angalia hapa. Wewe unaangalia wapi? Lazima tunaongelesha wale watu ambao tuko nao United Opposition, sababu kuna wale wameanza kuleta mchezo ndani ya kazi, si ndio hiyo? Si mumeona? Leo tunauliza Riggy G, na Riggy G anasikiza sisi kama maaskari wake, kama masoja wake. Leo hata tunatoa amri kwa Riggy G mwenyewe, tunawaambia Riggy G, next time ukiongea na watu about coalition, about presidency, you should only talk with party leaders only, si ndio? Wewe kama ni pale chama ya Jubilee, Your Excellency Rigathi Gachagua, ukitaka kuongea na mtu ongea na Uhuru Kenyatta, huyo ndio party leader. Kama ni chama cha Wiper, ongea na Kalonzo Musyoka, huyo ndio party leader. Kama ni chama cha DAP-K, ongea na Wamalwa, huyo ndio party leader. Kama ni chama cha Martha Karua PLP, yeye ndio party leader, ongea na yeye. Hawa wengine tunawaachia viwango vyao. Katika chama chetu tuko na deputy party leader anaitwa Cleophas Malala. Huyo.
Cleophas Malala, sasa wewe tumekuachia madeputy party leaders, ongea na Kindiki. Wewe Cleophas, wewe tumekuachia ligi yako ni Kindiki. Wewe Cleophas Malala, tumekuachia ligi yako, ongea na Matiang'i. Huyo huyo chini ako huko. Si ndio tunasema hivyo? Si mambo ndio hayo? Tuthome mohoro. Turekie. Na ithe gĩtige tungati. Kũrĩa Karau ithe matiratwaithirie gĩtĩo marathika kĩama kĩa UDA. Tũinĩre kĩama kĩa UDA karwĩmbo kamwe. Rekei tũkĩinĩre. Rekei gĩkahurũke, tigai gũkĩrĩrĩra rũrũ nĩ rekei tũthome mohoro kũringana na ũrĩa maratũkinyĩra. Nĩ mohoro kuma Kiambu Town ũgĩthomerwo nĩ niĩ Karũngo wa Thang'wa. Aikari a Kiambu County ũmũthĩ nĩ matangathĩra mũtongoria wao Rigathi wa Gachagua atĩ atua kwaranĩria na ũhoro wa coalition aranĩrie tu na ma presidential candidate kana party leaders a ciama. Tumekubaliana hiyo? Oro kahinda-inĩ kau andũ a Kiambu nĩ mera Rigathi wa Gachagua tũthiĩ na mbere na gũkũmithia William Ruto, tondũ ona William Ruto angĩriũkia Dedan Kimathi no tũkamũinũkia. Simamo ndio hayo. Asanteni sana, nawapenda sana, asanteni sana.
Huyu kijana ako sawa, yuko sawa. Karungo ako sawa, yuko sawa. Ako sawa, yuko sawa. Apewe asipewe, ainuliwe asiinuliwe. Wacha nione watu wanasema ainuliwe, ainuliwe, ainuliwe. Thank you very much. Nataka goja vuvuzela, goja. Goja vuvuzela. Ai, no muthure mukenire muno. Nataka niwakaribishie Deputy Party Leader wetu wa chama, Mheshimiwa Cleophas Malala.
Kiambu oye! William Ruto aende asiende? Mimi nimesikia kwamba William Ruto ako na mpango ya kumaliza watu wa mlima. Alianza na kuongeza ushuru na kuharibu biashara za watu wa mlima. Vile alimaliza hapo, akaamua kuleta pombe haramu imalize vijana wa mlima. Sasa hivi William Ruto ameamua amalize kiongozi wa mlima ambaye ni Rigathi Gachagua. Mimi nataka kuwaomba watu wa mlima mushikilie Riggy G, kwa sababu dawa ya Kasongo ni huyu Rigathi Gachagua. Muliona juzi Riggy G anajua siri zote za serikali. Kabla Kasongo aongee, Riggy G ameshatambua. Jana amesema pale kwamba kuna polisi wawili ambao waliua yule daktari wakampiga risasi, na hao polisi ni wa pale Kikuyu Police Station. Mkubwa wa DCI ametoa hizo majina za wale polisi ambao waliua wale watu pale Kikuyu, na hao polisi ni kabila ya Murkomen. Sasa DCI anasema ati huyu Riggy G ndio anajuana na wale wakina Chebet na wakina Kipchirchir ambao waliua watu. Tunataka tutunze huyu Riggy G. Nataka nikisema Riggy G mnasema shika ground. Riggy G! Riggy G! Mimi nimeona tumetembea Kenya nzima, yule mtu anaweza toa William Ruto kwa kiti ni huyu Rigathi. Na mimi kwa niaba ya jamii yangu, jamii ya kutoka kule Western Region, mimi naenda kukaa chini na ndugu yangu Edwin Sifuna akuje ashikane na Riggy G, tutoe huyu jamaa hapa. Nilete Sifuna nisimlete? Nataka Nikisema Edwin mnasema Sifuna. Edwin. Nikisema Riggy G mnasema Sifuna. Riggy G. Riggy G. Hawa majamaa wawili wakishikana, si tumemaliza game? So kwa niaba ya jamii ya Waluhya, ningependa kusema kwamba hii serikali ya huyu jamaa tumepeleka nyumbani. Huyu jamaa anaitwa John Methu. Yeye ameshika William Ruto masikio, amevuruta masikio yote mbili. Huyu jamaa anaitwa Karungo, ameshika William Ruto mikono mbili, amevuruta pale kando. Huyu Riggy G ameshika William Ruto miguu yote amepanua kabisa. Na mimi Cleophas Malala nimeshika yeye makende, nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye? Nataka nikisema William Ruto mnasema finya. William Ruto! William Ruto! Kasongo! Kasongo! Harambee!
Kiambu oye! Kiambu oye! Afinywe asifinywe? Afinywe asifinywe? Basi mimi nadhani tuko tayari. Nataka niwaletee firstborn wetu wa chama, Mheshimiwa Sammy Douglas Kamau Waweru, mbunge wetu wa Ol Kalou.
Wacha, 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 goja, goja. Watu wa vuvuzela goja, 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 watu wa vuvuzela goja. Tulia, tulia, tulia. Andũ a Kiambu, nĩ inyuĩ. Kiambu eh? Kiambu ah. Kiambu eh? Kiambu ah. Wacha nione watu wa one time, one time, one time, one time, one time. Andũ a Kiambu, wacha nimwambie. Gũtirĩ thome Ngai atoĩ. Gũtirĩ thome Ngai atoĩ. Gũtirĩ thome Ngai atoĩ. Gũtirĩ thome Ngai atoĩ. Harambee! Gaka nĩ gacoko auma gũkũ Nairobi gatuĩkĩte kamũmbunge. Ũcio nĩ Ngai kana ti Ngai? Ũcio nĩ Ngai kana ti Ngai? Harambee! Harambee! Aya, huyo ni mtu wa UDA. Achana huyo, achana huyo, achana huyo mtu wa UDA huyo. Wewe mtu wa UDA wewe tulia. Haya, tosha, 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 tosha. Tosha, wewe na tulia hapo. Tulia hapo. Andũ a Kiambu. Mambo ni mawili. Mambo ni mawili. Kule Ol Kalou Kasongo alituma jeshi yake. Wakakuja na vitu mingi. Asubuhi walikuwa wanapata mchele. Saa 6 wanapata bosho. Watu walikula, wakakula, wakakula, wakapewa mattress, wakakula, wakapewa viatu, wakakula, wakapewa gas, wakakula. Walipewa vitu zote na serikali, lakini siku ya mwisho wakasema, watu wa Kiambu nawaambia hivi, chama yetu, chama ambayo itafukuza Kasongo si chama ingine wala ni DCP. Wacha nione support DCP, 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 DCP. Twakende kiwao andũ aitũ a Kiambu no mũhaka twĩtĩkĩre tũthiĩ thabarĩ ĩno twĩ kĩndũ kĩmwe na mũtongoria witũ wa rũrĩrĩ thaa ici ũrĩa ũgũtũtwara harĩa tũingate Kasongo ti ũngĩ etagwo Rigathi wa anaitwa Rigathi wa wacha nione wapenda Rigathi, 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 Rigathi. Thank you mũno, Ngai amũrathime.
Mheshimiwa mbunge wa Embakasi Central, Mheshimiwa Meja Doc Gatheru.
Harambee! Harambee! Kiambu mumagĩra ũguo kũrĩa Nairobi nĩ tũiguithanĩtie kĩama nĩ kĩ na gĩtagwo atĩa? Gĩtagwo DCP, na mũtongoria wa kĩama kĩu na nĩwe presidential candidate witũ etagwo Rigathĩ wa Gachagua.
Ũguo tũkũmũthaitha mũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra kĩama, mũkĩnyitĩrĩre wega. Alafu tuambie hawa watu wenye wanatumwa na wengine wakuje watume Riggy G, watu watusi Riggy G, tuwaambie nyinyi hamuwezi kaa kwa nyumba, mnakataa kwenda kutafuta kura, lakini Riggy G anafanya kazi yake, na wewe unatumwa ukuje useme ati Rigathi aheshimu. Heshima inatoka kwa wananchi, ama heshima inatoka wapi? Heshima inatoka wapi? Kwa hivyo wale wabunge wale wanatumwa na Matiang'i wakuje watusi Riggy G, tuwaambie hiyo tumekataa na hatutakubali. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mheshimiwa Seneta wa Laikipia, Mheshimiwa John Kinyua.
Harambee! Harambee! Andũ a Kiambu mumagĩra ũũ, mumagĩra ũũ. Tunataka kusema ya kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua ndio party leader wa DCP na anapaswa kuheshimiwa. Hawa viongozi wengine wanaotumwa kujaribu kugawanyisha chama cha DCP na opposition, tuko pamoja, tutatembea pamoja na Kasongo must go. Harambee! Harambee! Andũ a Kiambu, mũrĩ a kĩama kĩa DCP, mwe DCP nĩmũnyitĩte Rigathi wa Gachagua. Harambee! Na kwa hayo mengi au machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu awabariki sana, na anapowabariki asisahau na mimi John Kinyua. Asanteni sana.
Mheshimiwa mbunge wa Kajiado North, Mheshimiwa Onesmus Ngogoyo.
Kiambu oye! Kiambu oye! Mimi niko na mambo mawili. Chama ya Kiambu inaitwaje? Ati inaitwaje? Ya pili, Murkomen Kipchumba. Mnajua huyo waziri? Tumemweleza Mheshimiwa Murkomen, kama unataka kutisha, tisha nani? Atisha nani? Atisha nani? Na kama anataka kushika, ashike nani? Hata kama unataka kushika, enda nyumbani, shika bibi yako. Watu wa DCP hapana watoto yako. Kweli ama uongo? Kama anataka kushika, ashike nani? Ashike nani? Akwende asikwende? Bilane makomboko yeye.
Haya, Mheshimiwa mbunge wa Kajiado North, Mheshimiwa mbunge wa Embakasi North, Mheshimiwa James Gakuya Bazenga.
Kiambu harambee! Harambee! Hata mimi nimekuja Kiambu leo, na Kiambu mjue kule Nairobi, wengi wenu kule ndio tunatoa riziki yetu. Yangu leo ni kuwauliza wana Kiambu, mushikilie Nairobi na mjue watu wa Kiambu, ukienda kule Marikiti, ukienda kule Gikomba, ukienda Kamukunji, tuko kule kwa wingi. Yangu ni kuwauliza hizi kura ambaye za wale wako Nairobi tusirudishe huko nyumbani, hawa tulinde Nairobi, kwa sababu Nairobi muhula huu lazima tuitoe kwa meno ya simba na tuirudishe nyumbani. Watu wetu Nairobi wameathirika sana na miaka 20 tumekuwa sisi ni watu wa kusukuma wengine. Leo hii tumesema Nairobi lazima ikuje nyumbani, na kwa hivyo tunauliza Kiambu lazima mtushikilie, na kwa hivyo kura hizo tuandikishe Nairobi za wale wanafanya biashara kule, ili tuweze kulinda biashara zetu kule. Na tukija pande ya mpango wa muungano, ni mzuri tuseme kiongozi wetu Gachagua lazima aheshimike, na wale ambao wanataka kwenda kwa muungano wakuja kwa heshima na wajue hakuna mtu amewazuia watembee mlima. Kwa hivyo waache kurusha mawe, na wakitaka tunasema, kwa sababu tunajua Kasongo ameanza kutembea kwa usiku, tunawajua na tunauliza Gachagua asirudi kwenda mikutano kwa manyumba. Hao wakitaka kutembelea Gachagua waende Munyoro, lakini hatutakubali arudi kwenda kwa manyumba zao, kwa sababu maneno hatujui ni gani inapangwa usiku. Na tunasema hivi,
Muungano wa upinzani upeane heshima, na kiongozi wetu akisema wakati haujawadia, tumpe nafasi kwanza aweze kuweka nyumba yake pamoja, alafu kule mbele tutaonania huko.
Asante.
Asanteni sana.
Mheshimiwa mbunge wa Embakasi West, Mheshimiwa
Kiambu oye! Harambee! Harambee! Wacha nione kura ya Riggy G, kura ya Riggy G, kura ya Riggy G. Punguza hiyo kidogo. Kitu ya kwanza tunataka kusema, kiongozi wa hapa mlimani ni Rigathi Gachagua, si ndio? Tunataka kuambia shemeji yetu Matiang'i, na tuliona Kibagendi na Onyonka wakitusi huyu kiongozi wetu. Sisi tunataka kuambia wale walikupoteza Ol Kalou, sasa wanataka kukupoteza utukane Riggy G. Ukitukana Riggy G umetukana mlima yote. Tumekubaliana hivyo? Mundu aruma Gachagua ithe tithuĩ aruma. Ithe mũtiraiguire mũndũ atwĩtire hiti. Atwĩtire hiti. No Gachagua nĩaracenjirie arauga hiti icio twambe tũmenyane ithe tiguo. Hiti ĩmenye ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha tũmenye twarĩa Kasongo. Na twĩtĩkĩre andũ Kiambu nĩ mũkũrĩa Kasongo. Wacha nione wale wamekubali hapa ni one term, one term, one term. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mheshimiwa Seneta wa Murang'a, Mheshimiwa Joe Nyutu.
Kiambu oye! Kiambu oye! Sasa mimi niko hapa kuwahakikishia kwamba kule kwetu Murang'a watu wameamua Kasongo ni wa, na ni sababu. Vuvuzela tafadhali, vuvuzela tafadhali, kwa sababu Kasongo sisi tulimpatia kura zetu zote kwa sahani, yeye akakojolea sahani kwa kukosa heshima, na kwa sababu hiyo ni lazima mwisho. Kiongozi wetu ni Rigathi Gachagua na chama ni DC, chama ni DC. Nyote muona kijana anaitwa Kibagendi kutoka kule Kisii akitaka kumtusi kiongozi wetu Riggy G. Na mimi nataka kuwaambia wabunge wa Kasongo wale wa kule kwao wamekuwa akituambia kwamba Kasongo amenunua Matiang'i. Sisi hatujaamini, lakini vile Kibagendi anaongea, vile Kibagendi anaongea na Matiang'i hasemi jambo, tunaona kama ni kweli. Kwa hivyo tunataka tuseme Rigathi Gachagua lazima aheshimike, na Rigathi Gachagua amekuwa akiheshimu Matiang'i because Matiang'i is a deputy party leader, is not a party leader. Na kwa hivyo tunasema kwenda mbele, Kibagendi na Onyonka, if you want to severe relations with us, we will be willing to do that if Kasongo has bought you. Na kwa hivyo sisi tunasema lazima Rigathi Gachagua aheshimike. Tuko pamoja, tuko pamoja. Kaboro kau kaganu gathie kana gatigathiĩ? Kamucoroge kanyita ngũkũ gaikia mũkonyo ĩtikaganu. Asanteni sana Kiambu. Bwana Yesu abariki.
Mheshimiwa mbunge anaitwa PK Salasya.
Kiambu oye! Kiambu fire! Basi kwa heshima kubwa, mimi leo nimekuja hapa Kiambu na mimi niko na ujumbe mmoja. Nyinyi mnajua watu wa Kiambu hapa ya kwamba Archbishop wa One Term Movement mnamjua, anaitwa Mheshimiwa His Excellency Rigathi Gachagua. Na kama hii kanisa ya One Term mwanzilishi wake mkubwa ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sasa kama ukiwa kwa hii kanisa ya hii ya One Term na uwataki Mheshimiwa Rigathi Gachagua, inamaanisha wewe Huko katika hii kanisa yetu hii. Mimi nataka niulize viongozi wote wa United Opposition. Tumekuwa na United Opposition. Hataki kusikia yale maneno mengine ambayo wanataka kutuletea ati mambo na Azimio. We don't want to reduce down momentum ya kufukuza hii serikali ya Kenya Kwanza. Sasa mimi nataka sisi wote tuungane pamoja. Asanteni sana.
Mheshimiwa Senator Gloria Orwoba.
Kiambu hoye! Nataka munisikize, niko na message kutoka huko Kisii County. Munataka kusikia? Sisi kama jamii ya Wakisii, wachana na wale pepo munaona wakitukana watu pale. Sisi kama jamii ya Wakisii hatutatenganishwa na Rigathi Gachagua. Sisi tunasema hivi, nisikize kidogo, nisikize kidogo. Kuna mashetani, kuna mapepo, mashetani, mapepo yametumwa na Kasongo kukuja kutenganisha jamii ya Wakisii na Wakikuyu. Na nataka kusema leo nikiwa Kiambu, shetani ashindwe. Nataka nisemeaje shetani? Nikisema Kasongo munasema riswa. Kasongo, Kasongo, pepo. Sisi Wakisii, hii ndoa yetu na Rigathi Gachagua hatutoki kamwe.
Mheshimiwa Murkomen Kieni. Mheshimiwa Kanini Kega.
Kiambu oye! Kiambu oye! Kiambu harambee! Kasongo aende asiende? Aende asiende? Tunataka kutangazia Kasongo tukiwa hapa Kiambu. Si mnajua Kasongo alikuwa anawadanganya hapa. Tunataka kukuambia wewe Kasongo, ukiwa na vibaraka yako, ukiwa na kina Ichung'wah na watu wako, tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, ninyi wote mtaenda nyumbani. Nĩguo kana tiguo? Nĩtũrekire wega kũrĩa Olkalou, nĩtũrekire wega kũrĩa Olkalou, nĩtũratwarithirie wega. Wewe Amin, wewe wacha vita, wewe wacha, hakuna order.
Endelea mheshimiwa, endelea, endelea.
Ninyi tunataka kuambia, tuseme vizuri, wewe DCI, kwa sababu kila wakati unaongea maneno ya Rigathi Gachagua. Tunataka kuambia kwanza, shika wale wahuni ambao walichagulia Rigathi Gachagua, shikilia wale wahuni walinishambulia kabla hujaenda kwa Rigathi Gachagua. Ya pili, tunataka kuambia wewe Murkomen, wewe sio waziri wa Rigathi Gachagua, wewe ni waziri wa usalama. Kila wakati unaongelea Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua sio alika yako. Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Kiambu oye! Kiambu oye! Ngoja mtu ya vuvuzela. Ngoja, relax. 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 Mimi relax. Mimi nataka niseme hivi. Kama kuna mtu atasimama hapa na wewe haupendi yeye, unanyamazia yeye, ndeguo. Yule mwenye unapenda unashangilia yeye, sawa? Tumesema wa Muratha aende asiende, wa Muratha aende asiende. Wacha sasa tuone wale kina mama wetu wa DCP ambao watafukuza wa Muratha. Tuanzie na Mheshimiwa Mercy Nungari, panda hapo. Panda hapo. Mheshimiwa Mercy Nungari. Ehe, sema.
Kiambu oye! Kiambu oye! Harambee! Harambee! Asanteni sana watu wetu wa Kiambu kwa kumkaribisha the sixth President of the Republic of Kenya. Aterere andũ aitũ, wĩra nĩ ndutĩte kana ndirutĩte? Mtanipea nguvu ya kufanya kazi? Nĩmũkũhe hinya wa kũruta wĩra. Senator Methu wa soko yetu iko hapa Na wamama wa soko walikuwa na matunda ya His Excellency. Upeane matunda ya mkubwa pale.
Haya, asante, utapatiana.
Na asanti sana.
Thank you.
Asante.
Kuna wa pili anaitwa Wakili Phyllis Wangoi.
Harambee! Aende asiende? Aende asiende?
Rũgama, rũgama kidogo. Njĩtagwo Wakili Phyllis Wangoi na nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai nĩngatwĩka women rep wanyu wa Kiambu mwaka wa 2027, na niĩ ninakuhakikishia, Your Excellency, tutarudisha heshima hapa Kiambu, na tunataka kuambia huyu wa Moratha, wewe, wewe wa Moratha, wewe, wewe wa Moratha, wewe, wewe ni one term.
Asante. Thank you. Iko watatu anaitwa Rosemary Kinuthia. Bana hapo. Wewe relax, wewe vijana relax. Relax, sawa, tosha. Relax. Tosha, tosha, tosha. Sawa, nyinyi vijana, tosha. Kiambu oye! Kiambu oye! Kiambu oye! Kiambu oye! Bas, Mheshimiwa Rosemary Kinuthia, panda hapo. Thank you. Ngoja mtu ya busara, relax, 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 relax. Relax, sawa, tosha. Sawa vijana, nimesikia.
Andũ a Kiambu, shauri yenyu, mumelipwa. Wacheni niwaambie
Wewe mheshimiwa, endelea, endelea, endelea.
andũ a Kiambu, mũtikamake arĩa marĩhĩtwo manjugĩrĩrie, nĩ tondũ nĩ maramenya twĩna mwĩreko. Mimi naitwa Rosemary Muthoni Kinuthia. Nĩ woiru, nĩ woiru, ithuĩ nĩ ithuĩ tũraingĩra mbunge.
Asante mheshimiwa, thank you.
Shukran.
Thank you. Haya, Mheshimiwa Wakili Monica Muthoni. Panda hapo mheshimiwa.
Gen Z! Gen Z! Asanteni sana. Asanteni. Asanteni sana. Mimi
Haya, endelea mheshimiwa.
tulieni, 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 tulieni. Tulieni, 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 tulieni.
Haya, sawa mheshimiwa, tuendelee.
Tulieni, tulieni, tulieni.
Endelee.
Your Excellency, mimi nataka kukuambia hawa Gen Z wamenyimwa ID card zao, au sio? Sababu serikali inajua wakipewa ID card zao, Kasongo ni one term, au sio? Kasongo ni one term, si one term. Mimi naitwa Wakili Monica Muthoni, sema wakili Mso, na nataka kiti ya women rep. Mungu akinijalia, mimi ndio natoa Moratha, nichague 2027.
Asante. Thank you. Thank you. Asante.
Mbarikiwe sana.
Haya, iko Gen Z mwingine anaitwa Mombi Wagathesha. Panda hapo Gen Z, sema.
Vijana oye! Watu wa Kiambu oye! Gen Z mpo? Tulieni basi, tulieni, tulieni, tulieni. Kwa majina naitwa Mombi Gathecha na ndĩrahũranĩra gĩturwa kĩa Women Rep, ndĩmũrũgamĩrĩre wega ta mama kaunti kairĩtu, githĩ tiguo? Ngai wa muoyo amũrathime.
Asante. Thank you. Kuna mwingine anaitwa Grace wa Miradi. Ako hapa. Sasa huyu mtu anaitwa Mashua anaenda nyumbani ama haendi? Ni one term, sio one term? Ni wa kufagiwa, sio wa kufagiwa? Wacha sasa tuone wale wanafukuza hiyo mtu anaitwa, hata anaitwa nani hiyo mtu? Mashua.
Hata hajawahi kuzungumza hata bunge hata kusalimiana. Haya, iko mtu anaitwa John Keinia Njino. Yeah, John Keinia Njino. Simama asema hapo.
Harambee! Harambee! Andũ a Kiambu nĩ inyuĩ mumĩrĩte ũguo mwĩthurĩre kanyu ha marĩtwa njĩtagwo Kĩaria wa Njino na nĩ ndĩrarũgama mũmbunge wa gũkũ.
Asante. Thank you. Iko wa pili anaitwa Leonard Karundu. Leonard Karundu.
Dakika moja, dakika moja, dakika moja. Roho ndio hiyo. Tulizeni, tulizeni, tulizeni kidogo, tulizeni kidogo.
Haya, sawa, tuendelee mheshimiwa.
Kidogo.
Tuendelee.
Ambayo imekuwa roho ndio hiyo. Kazi ndio hiyo. Kazi ndio hiyo. Watu wangu harambee! Harambee! Tukorokera hanini, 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 hanini. Hanini. Roho ndio hiyo.
Mheshimiwa, tuendelee.
Okay. Njĩtagwo Ndirango wa Karundu. Tulieni kidogo tafadhalini, tafadhalini. Your Excellency, gũkũ nĩ gwitũ Kiambu, nyumĩte gũkũ ndĩ mũciĩ, nĩ tũrenda gũcokeria gĩtungati ngatho nĩ ũndũ wa inyuĩ kumĩra na gũtũtindĩka wega. Nĩ mwĩkĩte wega kũringana na maandĩko ma Karau chapter 1, mwareherwo indo mwĩke atĩa? Indo iria ciĩkũrehwo mwĩke atĩa? Mũrĩe. No kura nĩ gwĩ gĩtungati na gwĩ Karundu, Kiambu ĩcenjie, tũthiĩ mbere. Roho ndio hiyo, kazi ndio hiyo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana mbunge wetu Mheshimiwa Jude Njomo.
Kiambu hoye! Kiambu hoye! Kiambu hoye! Harambee! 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 Andũ a Kiambu nĩ inyuĩ! Andũ a Kiambu nĩ inyuĩ! Haya, ya, ya, ya. Nĩ ici rĩngĩ. Asante, asante, haya. Asante, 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 tutulie. Asante, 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 asante. Vuvuzela please. Asanteni sana. Your Excellency, tunataka kukukaribisha hapa Kiambu. Asante sana kwa kuja siku ya leo kutufungulia ofisi. Na sisi tumekuja kukuambia kuwa sisi kama watu wa Kiambu, sisi ni one term. Ni kweli urongo? Ni kweli urongo? Hebu wale wako wa one term waonyeshe one term, one term. Kasongo aende wapi? Aende wapi?
Asante mheshimiwa.
Aende wapi? Haya, tulieni, tulia. Tulia, tulia, tulia. Please. Tulia, tulia, tulia. Tulia, tulia tafadhali.
Haya mheshimiwa, endelea. Just go on.
Harambee! Harambee! So kutoka leo tunajua sisi ni watu wa one term. Tunataka watu wote waingie na chama ya DCP. Na tutafanya hivyo tukifanya na roho ya kijeshi, na ndiyo leo nimevaa kama mwanajeshi, kwa sababu going forward tutapigana kama jeshi. Tukiambiwa tufagie, tunafagia kama jeshi.
Asante. Thank you.
Harambee!
Thank you.
Harambee! Asante sana.
Asante sana. Sasa hapa niko na MCAs wengi sana wenye wanaomba hapa. So ile kitu utafanya, ukipatiwa nafasi yako unasema dakika moja, kwa sababu tuko na mkutano mbele, si ndio? Hapa ni Kiambu Township, neguo. Iko mtu wa kwanza anaitwa Francis Koina. Baada hapo.
Kiambu oye! Kiambu oye! Haya, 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 haya. Mheshimiwa Riggy G, tunataka tukuhakikishie ya kwamba haya, vuvuzela kidogo
Na kura zetu, watu wa Kiambu Town, kura zetu ndio nguvu zetu. Ningetaka tumuhakikishia kwamba mwishowe mwenye anadhani His Excellency the Governor hayuko kwa kiti, hapa tunasema roho ndio hiyo, roho ndio hiyo.
Asante. Asante sana. Mtu anaitwa Jack Kiarie. Jack Kiarie. Sema mheshimiwa, sema.
Harambee! Harambee! Watu wa Kiambu, ninyi mwaketi hao, tulikuwa na nyinyi uchaguzi uliopita, mukanisukuma, kura hazikutosha. Sasa nimekuja na ile chama yetu ya nyumbani ya DCP.
Asante sana, thank you.
Na mkumbuke raundi hii ni mimi.
Iko mtu mwingine anaitwa, thank you. Iko mtu anaitwa Faith Ruguru. Panda hapo Faith Ruguru. Sema mheshimiwa.
Harambee! Harambee! Kiambu tũracirire tũrauga rita rĩrĩ tũratongorio nĩ mũtumia MCA Gĩtungati 0.2 Faith Rogoro Mũnene.
Asante sana. Iko mwingine, asante. Iko mwingine anaitwa David Mathenge. Panda hapo. Jiseme Gen Z. Panda hapo Gen Z, sema.
Harambee! Harambee! Kwa majina ni David Mathenge na mimi ndiye Gen Z wa kwanza ataapishwa kama MCA wa Kiambu Township. Gen Z ainuliwe asiinuliwe? Harambee!
Asante. Iko Joanina Wanjiku Smarter. Panda hapo.
Harambee! Harambee! One term! Two term or one term? Mimi naitwa Alice na mimi nasimama kiti ya MCA hapa.
Asante, asante, asante. Wewe asante, utapatiwa nafasi. Nataka Joanina Wanjiku Mathenge. Mtu akiitwa jina mtu mwingine hapana, hapana mtu mzuri. Sema mheshimiwa, sema.
Harambee! Harambee! Naitwa Smarta, aspiring MCA, Kiambu Township Ward.
Asante. Iko mtu anaitwa Kimani Muchiri.
Asanteni.
Panda hapo. Kimani Muchiri, panda hapo.
Harambee! Harambee!
Iko mtu anaitwa Eliud Mwaneki Mathenge. Panda hapo.